Kwa hiyo moja ambalo la msingi sana ni kuheshimu yale makubaliano ambayo tunafikia. Tumefanya miafaka zaidi ya matatu. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hii ya tatu angalau na Mzee Karume ndio tukapata mwafaka wa kuweza angalau kuwa na serikali ya umoja kitaifa. Alafu katiba ikabadilishwa. Na huu ndio msingi mkubwa sana. Mshapofanya miafaka mkafikia pahala, lazima hakikishe kabisa katiba na sheria za nchi zinabadilika ili watu sasa waanze ukurasa mpya wa maendeleo. Na hili ndio jambo ambalo Mwalimu alikuwa alisisitiza na mimi naomba nilisisitize. Nataka nikwambie jambo moja la msingi sana. Kabla mauti hajamchukua, siku moja kabla alinipigia simu. Akanambia, akiniita Burashid, Burashid naumwa sana, naomba uniombee dua. Nikamwambia nakuombea dua Maalim, inshallah utakuwa salama. Siku ya mwisho kabla hajafa akanipigia tena simu, akaniambia hali sio nzuri sana, naomba mjitahidi sana swala zima la umoja. Huyo ndio kwa Maalim Seif. Mimi niko chama chengine, yeye yuko chama chengine, lakini bado swala la kushirikiana, la kuwa pamoja na kuona nchi inabaki pamoja lilikuwa jambo la muhimu sana kwake yeye. Nikamwambia Maalim, kuahidi nitajitahidi kadiri uwezo wangu na Mwenyezi Mungu atakusaidia utakuwa salama. Mpaka mauti amemchukua. Hiyo ndio Maalim Seif. Umoja na mshikamano katika nchi ilikuwa jambo kubwa sana. Angeweza Maalim Seif kabisa kabisa katika utashi aliokuwa nao na ushawishi aliokuwa nao mkubwa hapa Zanzibar ingekuwa kwenye vurugu kubwa sana. Lakini alikubali wakati mwingine kupingana na wenzake. Siku aliyokwenda kumtambua Karume, Rais Karume kwa rais, hakupata idhini ya chama. Akaja kwenye chama kutuambia kwamba jamani, nimechukua maamuzi haya nimefanya. Tumepata mandate hapa, akasema utashi tu, tumwacheni Mungu. Akaenda kibanda nini Malindi pale uwanjani, wananchi wamekasirika kweli kweli. Maalim akapambana na wananchi. Wadai wananchi wakamwelewa, tukaendelea na safari. Alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa wananchi, lakini kwa sababu wananchi walimwamini. Na hili ndio jambo ambalo la msingi. Kiongozi ambaye anaapa na akatembea kwenye kiapo chake, huyu ndio kiongozi anayeweza kuheshimika. Viongozi wengi tunaapa hatuendelee na kiapo. Maalim Seif alikuwa anakuja uwanjani na kwambieni niko ndani ya serikali au nje ya serikali nitawatumikia wananchi. Kiapo kikubwa sana. Alifanya hiyo kazi Maalim Seif kwa ufanisi mkubwa sana.